Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho hii ni kama vile series of events kuhusiana na situation nzima ambayo inaendelea siku ya leo mitandaoni. Tukumbuke tu kwamba bwana Harmonize Konde Boy ameachia ngoma na pia vile vile mtu mzima Diamond Platnumz naye pia ameachia ngoma yake, lakini kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize, kama tunakumbuka vizuri, ngoma yake ilianza taratibu sana kiasi kwamba YouTube ilistaki kuhesabu views na ikafika, yani ilistaki ni kwamba kama vile ilikwama, ilisizi kidogo katika suala zima la kuhesabu views kwa muda fulani, and then baada ya hapo ikachangamka tena na ikaendelea kuhesabu kama kawaida, na mwisho wa siku tumekuta kwamba kazi za Harmonize Konde Boy zimekuwa zikienda sawa kabisa, zimekuwa zikienda vizuri kabisa. Sasa lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba Diamond Platnumz yeye kwa upande mwingine ni kwamba video yake bwana imeanza kwa spidi sana, yani imeanza kwa spidi kali kiasi kwamba ndani ya muda mfupi tu takriban kama vile lisali moja tu ile la kwanza, video yake ikawa tayari na views zaidi ya 158,000, tofauti na Harmonize video yake ilikuwa na views 220 tu baada ya YouTube kustuck. Lakini baada ya hapo ni kwamba ya Harmonize yeye ilianza kwenda speed baada ya pale, kutokana na kwamba kulikuwa tu kuna matatizo ya hapa na pale, lakini baada ya hapo ghafla tu ikafikisha views milioni 600,000, and then sasa hivi na views zaidi ya laki tatu na elfu laki tatu sorry, na sasa hivi na views zaidi ya 3,600,000. Lakini kwa upande wa Diamond ni kwamba kwake ilianza kwa speed and then ikaanza kudecelerate, ni kwamba speed ile kasi ya views ikaanza kupungua. Sasa basi ni kwamba kwa sasa hivi bwana ni kwamba Diamond anaanza kutumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba ana push kazi yake, yani ana push ile video iende vizuri. Naizungumzia video ya Naanzaje, ambayo video hiyo imekuwa na controversy nyingi sana. On the next video nitazungumzia kuhusiana na controversy au kutokana na mautata ambayo yametokana na video hiyo mpya kabisa ya Diamond Platnumz. Ni aibu ya hatari. Kwa hiyo kuwa karibu na channel yetu, tutakuletea zaidi ya update kuhusiana na swala hilo. Lakini kwa upande wa video ya mtu mzima Harmonize, ukiachana na video ya Harmonize, tukija tukizungumzia pia kuhusiana na hiyo video ya Diamond ambayo inafahamika kwa jina la Naanzaje, ni kwamba kuna vitu vingine tumevikuta extra. Ni vitu extra kwa sababu ameanza kutumia nguvu kupitiliza Diamond. Kama vile kwa mfano naweza nikazungumzia kitu cha kwanza kabisa, kumekuwepo na usaliti kati ya Diamond, kati ya Kajala. Tunaona sasa hivi Kajala ameamua kupush na kusapoti zaidi kazi za Wasafi hususan Diamond Platnumz, na tunafahamu kabisa kwamba Kajala ni mtu ambaye ana history na mtu mzima Konde Boy, wamekuwepo katika mahusiano na mahusiano yao yalikuwa public, lakini kuna vitu vikaja vikatokea controversy kama nilivyosema, madrama ya hapa na pale yakafanya Harmonize aachane na Kajala kutokana na kwamba kuvuja kwa zile chat au conversation na video zilizokuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anamconvince Paula kuingia katika mahusiano naye. Lakini baada ya kuachana sasa ni kwamba mtu mzima huku sasa namzungumzia Kajala akawa amesha move on, na sasa hivi tunamuona Paula ana date na Rayvanny, na Kajala ana support sana na yuko karibu sana na Wasafi kwa ujumla. Tulimuona katika show ya Cheka Tu ya Wasafi TV, na pia tukamuona pia Kajala sasa hivi ana support kazi ya Diamond. Kama hivi karibuni ni kwamba Diamond mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti screenshot au ameposti ile video ambayo alikuwa ameirecord Kajala akiwa anaimba wimbo wa Diamond, na pia vile vile sio tu kuimba, na pia vile vile alikuwa amemtag na kupromote kwamba naanzaje, yani hashtag naanzaje video out is out at Diamond Platnumz. Ni kwamba huyo ni Kajala aliposti hivyo kupitia Insta story yake, na Diamond akaichukua ile posti akaiweka naye pia katika Insta story yake. Lengo ni kupromote zaidi kazi za Diamond. Tunaona kwa hiyo sasa hivi ukaribu umekuwa ni wa hali ya juu kati ya Kajala baada ya kuachana na Harmonize, sasa hivi yuko karibu sana na Diamond Platnumz. Na pia inasemekana kwa fununu ambazo tumezipata za chini chini ni kwamba kuna series, kuna ile reality TV show inakuja hivi karibuni ambayo itakuwa inaonyesha maisha ya Kajala na Paula katika na hiyo show itakuwa inarushwa pale pale Wasafi TV. So ukiachana hilo basi ni kwamba Diamond hajamtumia tu Kajala peke yake ambaye ni ex girlfriend wa Harmonize Konde Boy, lakini pia vile vile ametumia mahusiano yake ya zamani. Watu wanaanza kusema kwamba Diamond amefulia kiasi kwamba anatumia nguvu nyingi sana kupush kazi zake ili arudishe ule ubabe wake wa YouTube kama zamani, kwa sababu zamani Diamond alikuwa akiachia ngoma zinafanya vizuri zenyewe tu YouTube, lakini sasa hivi ni kama vile upepo umepotea.
Sasa Diamond ameanza kutumia mpaka kiki zile za zamani, hususan tunakumbuka kwamba katika relationship ambazo alishawahi kuwepo Diamond Platnumz ambazo zilitrend sana hapa Tanzania ni ile relationship yake alivyokuwa na Wema Sepetu. Na kupitia wimbo huu ni kama vile Diamond bwana ameanza jitihada za kupasha kiporo kwa namna moja au nyingine, au amemuhusisha Wema Sepetu kwa takriban sasa hivi ni miaka takriban kama miaka 9 hivi imepita. Diamond amegusia tena kuhusiana na mahusiano yake yeye na Wema Sepetu. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameizungumzia hiyo issue, ambapo ameweka posti, ambapo posti hiyo bwana inazungumzia hilo swala kiundani zaidi, ambapo Diamond ameandika kwamba nikitazama, ameposti kwanza kipande cha video yake hiyo mpya kabisa ya Naanzaje ambayo imetoka leo majira ya saa 5 asubuhi. Akaandika kwamba nikitazama hii video hususan kipande hiki nakumbuka mbali sana enzi za mahaba mazito na madam, enzi ambazo tulikuwa tunajifungia chumbani wiki nzima na kwepa kurekod na hata show ikitokea na itafutia sababu ya kutokuwepo. Kiukweli wimbo huu wakati nautoa sikuchukulia serious. Nilitoa tu kama bonus kwa kujua mashabiki zangu wamemisi kunisikiliza nikiimba hivyo. Licha ya kupokelewa na kupendwa sana ulivyotoka, for some reason kadri muda uendavyo nimejikuta na upenda sana. Na mbaya zaidi kila nikisikiapo unanifanya nitamani tena kupenda mtu na kuwa tena kwenye mahusiano, japo ghafla akili timamu hunijiaga na kukumbuka na kuniambia kwamba Simba jifokasie zako kwenye kazi mwaya. Ameandika hivyo Diamond Platnumz, kisha akaweka pale kiemoji kama anatembea, alafu akaweka hashtag naanzaje. So hiyo ni posti ambayo imezua mjadala mzito sana baada ya kumtaja Madam, na tunamjua kabisa kwamba Madam ambaye alishawahi kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz si mwingine bali ni Wema Sepetu. Sasa baada ya kuposti hivyo bwana, ni kwamba mambo yakawa ni moto kweli kweli, baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz akaja kuzungumzia pia kuhusiana na hiyo issue, lakini Diamond kuna mtu alikuja akamtagi kidogo au alimjibu katika comment section, ambayo huyu hapa si mwingine bali ni Dumi ambaye ni mcheza show, ni stage show wake dancer wa pale WCB Mose Iyobo pamoja na Esmo Platnumz wakaja wakamtania kidogo kaka yao, lakini yeye pia Diamond akaja akajibu kwamba Arusha hiyo baba madancers wamenifika, msanii kujifungia na mwasi da, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile mama mzazi wa Diamond Platnumz na yeye pia akaja akaweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaposti kipande cha video hiyo hiyo ya Diamond Platnumz anaanzaje, kisha akaandika kwamba madam kama madam Sepewise aka Sepenga, akamtagi pale Wema Sepetu. Sio maneno yangu, ni maneno ya Simba at Diamond Platnumz, hashtag inaanzaje. So hii ni kwamba kama vile mama mzazi wa Diamond Platnumz na yeye pia amekuwa akiisupport hii kiki ili mradi tu kazi iende mjini. So ni mambo mazito kweli kweli, na watu wamekuwa wakizungumzia hii issue kwa sababu huko zamani walikuwa wanadai kwamba Wema kipindi yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz ni kwamba mama mzazi wa Diamond alikuwa hamtaki Wema, lakini sasa hivi tunaona kama vile mama mzazi ameanza kusupport kuhusiana na hii issue. Sasa sidhani kama ni serious au ni kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba kazi inafika mjini. Weka maoni yako katika comment section, tuko tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.